Amina. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaangalia somo linalosema kutunga hotuba. Linaitwa kutunga hotuba. Kwa Kiingereza wanaita homily. Tunaenda kuangalia kwa kifupi ni kwamba tunaangalia jinsi gani ya kujiandaa kama mtumishi wa Mungu, kujiandaa na kuhubiri ujumbe wa Biblia. Sawa? Homiletics ni nini? Au kutunga hotuba? Hakuna neno moja kwa Kiswahili, ndio maana tunaita kutunga hotuba, lakini kwa Kiingereza inaitwa homiletics. Unasema kwa mapana inaitwa ni sanaa ya kutoa hotuba au kuhubiri, sanaa ya kutoa hotuba au kuhubiri na kuandika hotuba. Kwa hivyo ni sanaa ya kutoa na kuandika hotuba au mahubiri. Kwa hivyo kwetu sisi hapa maana yake tunaangalia kutunga hotuba na jinsi ya kutoa mahubiri. Tutakuwa tunaangalia maeneo mawili. Tutakuwa tunamwangalia mhubiri mwenyewe au mtoa hotuba mwenyewe anatakiwa aweje, na tutakuwa tunaangalia kwa kidogo tu, tutaenda kuangalia hotuba yenyewe inapaswa kuwaje. Sawa? Kwa hiyo tutaangalia mambo mawili, mtoa hotuba au mhubiri na ile hotuba yenyewe au mahubiri. Na niseme kwamba yani hapa tunaangalia hasa kwenye upande wetu kama watumishi wa Mungu, tunaangalia kwenye kuhubiri, si ndivyo eh? Lakini sanaa hii inaweza kuwa applicable, inaweza kutumika hata kwa wanasiasa, sawa? Au mtu yeyote anayesimama mbele ya watu kwa ajili ya kutoa hotuba, awe mtu wa aina gani. Lakini sasa sisi tunaangalia kwenye upande wa kiroho zaidi, kwa sababu tunaangalia sisi kama watumishi wa Mungu au kama wachungaji, sawa eh? Ukisema wachungaji, watu wengi wanafikiria mchungaji ni yule mwenye kanisa. Hapana. Ili mradi wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe Mungu amekuita, lazima atakupa. Kuna watu ambao utawachunga kwa njia moja au nyingine. Kuna watu hata kama ni mmoja tu, utakuta ya kwamba huyu ni mwanafunzi wangu, kwa hivyo unamchunga yeye, kwa hiyo wewe ni mchungaji. Kwa watu wengi wanaogopa, mchungaji anafikiri sababu ya kanisa. Hapana. Lakini pia naamini unaweza kuanza kama hivi, ni mwanafunzi hapa, alafu unajiita mwinjilisti, lakini mwisho wa siku kajikuta unachunga kanisa, si ndivyo eh? Wapo wengi walianza. Mara nyingi watu wanaanza hapa, wanasema mimi ni hapana, mimi siwezi kuwa mchungaji. Sijawahi kukutana na mchungaji ambaye alitaka awe mchungaji tangia mwanzo. Wengi hawakutaka, kama kina Musa. Na hata kwenye Biblia tunaona hivyo. Sio watu wengi ambao waliitwa na Mungu waliokuwa tayari kwamba mimi natamani Mungu aniite. Hapana. Mara nyingi walikuwa mimi hapana, mchague fulani. Mbona fulani ana nafasi zaidi? Mbona nina hichi na hichi? Mbona mimi siwezi? Lakini Mungu anasema ni wewe nimekuchagua. Kwa hiyo hata wewe kama ni mmoja wa hao unasema mimi siwezi kuwa mchungaji, inawezekana wewe ndio candidate mwenyewe wa uchungaji, ndio maana unaukataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoangalia mambo haya usijione ya kwamba inawezekana hayanihusu. Hapana, yanakuhusu. Ili mradi utasimama mbele ya watu, aidha hata kama ni kwenye sio mbele ya watu kanisani, lakini inawezekana ni umeenda kushuhudia, bado ni mbele ya watu au mbele ya mtu, ya kwamba unapaswa uweje, unapaswa ujumbe wako, hotuba yako iwe iweje, ili iweze kusikika na iweze kufahamika, si ndio eh? Kwa nini tunajifunza jinsi ya kutunga na kutoa hotuba? Kwa nini? Sababu ya kwanza ni kwamba somo hili linajenga nidhamu. Ni kwa ajili ya kujenga nidhamu ya kuchunguza maandiko. Yaani unapata ile discipline, nidhamu ya jinsi ya kuchunguza maandiko, ya kwamba unapoipata Biblia, huichukui Biblia kama kitabu kingine chochote kile, halafu ukaiangalia tu ukasoma kama hadithi. Hapana. Unaanza kujua jinsi gani ya kuchunguza maandiko. Kwa hivyo unajenga nidhamu ya kuchunguza maandiko. Namba mbili, kwa nini? Sababu ya pili ni kwamba inasaidia kujua jinsi ya kuwasilisha ujumbe. Inakusaidia kujua jinsi ya kuwasilisha nini? Ujumbe. Kwa hivyo somo hili linakusaidia jinsi ya kuwasilisha ujumbe. Lakini jambo la tatu ni kwamba linajenga uwezo wa mhubiri, inajenga uwezo kwa mhubiri, uwezo wa kunena, kuweka mpangilio na kutafsiri jumbe za Biblia. Kwa hivyo inakupa ule uwezo kama mhubiri au kama mnenaji wa kunena, uwezo wa kunena, communication, uwezo wa kuweka mpangilio, kuwa na mpangilio, organization of your speech, na kutafsiri jumbe za Biblia. Jinsi gani ya kutafsiri jumbe za Biblia, interpretation of the Bible. Tuko pamoja eh? Namba 4, sababu ya 4, linasaidia hili somo linasaidia kukupa au kumpa mhubiri ufahamu wa sifa za mhubiri. Yaani anapaswa kujua yeye kwamba anapaswa kuwa na sifa gani, aweje mtumishi wa Mungu. Kwa sababu nataka nikuambie, unaposimama mbele za watu kwa ajili ya kuleta ujumbe, kuna mambo mawili. Ujumbe unaweza usieleweke, sawa? Ujumbe unaweza usifanyeje? Usiwafikie walengwa kama ulivyotegemea uwafikie, kwa mambo yote mawili. Kwanza, sifa zako wewe mwenyewe. Kama huna sifa nzuri, kama haupo vizuri, ujumbe unaweza usiwafikie watu, hata kama ni ujumbe mzuri kiasi gani, si ndio eh? Lakini upande mwingine, wewe unaweza kuwa na sifa zote. Umeona eh? Unaweza kuwa na sifa zote, ni muongeaji mzuri, yani posture yako ni nzuri, kila kitu ni vizuri, lakini ujumbe ukawa sio. Kwa hivyo bado utakuwa hujawafikia wale watu. Kwa hivyo maeneo yote yanategemeana. Sifa za mhubiri, jinsi aweje yule mtu mwenyewe aweje, lakini na ujumbe nao uweje. Kwa hivyo mambo yote mawili lazima yawe na uwiano na yawe mazuri ili ujumbe uweze kuwafikia watu. Kwa hiyo unaweza kuwa na ujumbe mzuri upande mmoja, ujumbe wako ni mzuri, yani una mpangilio mzuri, una kila kitu kinachohitajika, vielelezo, sijui nini, kila kitu kipo. Lakini wewe mwenyewe mtoa hotuba mwenyewe ukawa kikwazo cha kufanya ule ujumbe wafikie watu. Kweli si kweli? Kweli si kweli darasa? Lakini on the other hand, upande mwingine unaweza kuwa ukawa na ujumbe mzuri tu, lakini wewe mwenyewe ukawa sababu ya watu wasifikie, au ukawa wewe uko vizuri, kila kitu uko vizuri, mnenaji mzuri, lakini ujumbe sio, hauna mpangilio, unaanzia nyuma unaenda mbele, watu hawaelewi. Kila wakitaka kujitahidi ya kwamba wakufahamu, ndio kwanza wanachanganyikiwa zaidi, hawajui walikotoka, hawajui wanakokwenda. Na ninaamini wengi wetu hapa tushaikuwa kwenye sehemu kama hiyo. Unajaribu kumwelewa mhubiri, lakini kila ukitaka kumwelewa anakupoteza zaidi. Kweli si kweli? Ya kwamba yani hata ukitoka pale hujui mmeanzia wapi, yani kwa sababu ule ujumbe hauna mpangilio, yani anatoka huku anakwenda huku, hujui mmeanzia wapi, hujui mnaenda wapi. Hilo ni tatizo. Lakini pia ninaamini ya kwamba inawezekana ushawahi kuwa kwenye sehemu ambayo ina mhubiri mzuri tu, mnenaji mzuri, communication yake skills za, yani zile skills, ile ujuzi wa kucommunicate, wa kutoa ujumbe, wa kunena ni mzuri, posture yake ni nzuri, amevaa vizuri, kila kitu ni vizuri, lakini ukakuta ya kwamba ujumbe Au akawa na ujumbe mzuri kabisa, hauna tatizo, yani ujumbe mnaelewa, yani unauona yani, Lakini yeye mwenyewe jinsi alivyo akawa kikwazo cha ule ujumbe ufikie watu. Badala ya watu watoke na ujumbe, wanatoka na ule mhubiri yule. Yule mhubiri ambaye nywele zake zilikaa hivi, yule mhubiri, unaona. Kwa hivyo yeye mwenyewe jinsi alivyo anafanya ujumbe usiwafikie watu, au kule kuongea kwake. Unaona, ujumbe ni mzuri, lakini uongeaji wake sio. Inawezekana sauti ndogo sana, watu wana struggle kumsikia. Hey, basi Yesu. Yaani watu wana struggle mwisho wa siku kwa sababu akili zinachoka. Yaani ukisikiliza mtu ambaye yani kisauti chake ni kidogo, kidogo sana, kidogo sana, hata ukielewi, unajaribu, unajaribu, unajaribu kusikiliza, mwisho wa siku akili zinafunga, zinachoka. Unaanza kuona mtu amelala kanisani, watu wanasinzia. Au mwingine sauti kubwa, ana mic lakini anatoa sauti kama yote. Mjumbe ni mzuri, lakini uwasilishaji wa ile sauti sasa unasababisha watu washindwe kumuelewa. Hivi unajua hata kwenye sauti, sauti ikiwa kubwa sana akili zinafunga, watu wanalala. Wewe unaweza kufikiria kwamba sauti ikiwa kubwa watu hawezi kulala. Si kweli. Sauti kwanza ikishakuwa tunasema monotony, ya kwamba inakuwa monotony, maana yake haina kupanda na kushuka, kwa hiyo ni ile ile. Yani iwe dogo au iwe kubwa na iko kwenye volume ni ile ile, yani hana ile uwiano wa kwenda chini kwenda juu. Kuna sehemu ya kupandisha sauti, ikiwa moja akili zinachoka, zinalala. Iwe ni kubwa iwe ni dogo, hiyo ni kawaida. Yaani akili inaisikia kama inabebelezwa ilale. Kwa hiyo ndio sababu muhimu sana ya kuangalia somo hili, ili kwamba katika wito ambao Mungu amekuita wewe, basi ufanye vizuri kwa ufanisi mkubwa. Amina. Sasa hebu tuanze kwa sifa za mhubiri. Tuanze na sifa za mhubiri au sifa za mtumishi. Kama wewe hapo ulipo, wewe ni mtumishi, wewe ni mhubiri wa neno la Mungu, ili mradi wewe ni mwana wa Mungu, umepewa ujumbe wa upatanisho, kuwapatanisha watu na Mungu. Umepewa nafasi ya kuwafanya watu wakulie neema ya Mungu. Umepewa nafasi ya kuwafanya watu waishi maisha ya uzima tele ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Yaani kama wewe ni mwana wa Mungu, hizo huduma zote zinakuhusu. Kuwapatanisha watu na Mungu, si ndio eh? Uwe mwinjilisti, uwe mwalimu, uwe askofu, uwe sijui nani. Yaani ujumbe huo unakuhusu. Wewe ni mpatanishi. Umepewa ujumbe wa kuwapatanisha watu, jukumu la kuwapatanisha watu na Mungu. Umepewa jukumu la kuwafanya watu wakulie neema ya Mungu, waikulie neema ya Mungu. Lakini pia umepewa jukumu la kufanya watu waishi maisha yenye uzima tele ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sasa unapaswa kuwa na sifa gani? Ninapaswa kuwa na sifa gani mimi kama mtumishi wa Mungu? Jambo la kwanza ni kwamba anapaswa kuwa mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa ni mtu asiyelaumika. Mtu asiyefanya nini? Tunaelewa tukisema kulaumika, maana yake mtu asiyekuwa na nini? Na lawama. Sio mtu wa lawama, yani watu ukienda mtaa huu watu wanamlaumu, ukiingia hapa analaumika, ukienda madukani analaumika kwa mikopo, ukienda sijui wapi analalamika kwa hichi, yani ni mtu mwenye lawama lawama. Hapana. Sisi kama watumishi wa Mungu tunapaswa kuwa sio watu wenye nini? Lawama. Sio manyumbani kwetu, sio kanisani, sio majirani, sio popote pale, yani tuwe watu wasiokuwa na nini? Na lawama. Maana yake tunakuwa vielelezo. Lakini pia anapaswa kuwa, wewe kama mtumishi wa Mungu, hizi sifa zipo kwenye kitabu cha Timotheo. Ni anapaswa kuwa ni mume wa mke mmoja au mke wa mume mmoja. Sawa eh? Lakini lingine ni kwamba anapaswa kuwa mtu mwenye nini? Mwenye kiasi.
Mwenye kiasi. Tunaposema mtu mwenye kiasi, maana yake ni nini? Ni mtu mwenye kujizuia. Anajua kujizuia. Ana tabia njema na anajua jinsi gani ya kuwa na mipaka, kujiwekea mipaka. Anapaswa kuwa na kiasi. Yaani mtumishi wa Mungu hupaswi kuwa mtu ambaye asiyekuwa na kiasi, asiyekuwa na kujizuia. Kwanza utakuwa vikwazo, sababu usipokuwa na kiasi hata kwenye mahubiri yako hutakuwa na kiasi. Unaweza kuwa unaongea unaongea unapitiliza. Unaongea unaongea mpaka unatoa siri za watu kama mtumishi wa Mungu, sababu watu watakushirikisha siri zao. Usipokuwa na kiasi cha kujua kwamba mahubiri yangu kuna maeneo ambayo sipaswi kwenda, maana yake utakuwa ni mtu ambaye anaweza kutoa siri za watu. Usipokuwa na kiasi cha jinsi ya kutumia muda, watu utaanza mahubiri, unahubiri masaa mawili matatu, maana yake huna kiasi. Usipokuwa na kiasi, utaalikwa na washirika, alafu nyumbani kwao utapakua chakula chote mpaka watoto wanakosa chakula. Huna kiasi. Maanake unapaswa kuwa na kiasi kwenye kila eneo. Mtumishi wa Mungu unapaswa kuwa na kiasi, hata kama unajaa kiasi gani. Na niseme hili sababu wengi hapa ni vijana. Ni vijana. Unapoalikwa sehemu, kwanza angalia wenyeji, wape ruhusa kwanza wenyeji ili uangalie wanavyokula. Hata kama unakulanga mlima, wewe ukishaona wenyeji kumbe wanapakua kwa jinsi fulani, wewe fata mkondo. So unapakua, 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 unapakua mpaka kina wenyeji wanabaki kusema Sababu hata ukila pale, kwani ndio hutokuwa na njaa tena? Eti hutokuwa na njaa tena, si utakuwa nayo tu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja eh? Kuwa na kiasi ni muhimu sana. Kuwa na kiasi kwenye maeneo yote, inawezekana tutaliangalia tena. Lakini pia anapaswa kuwa ni mtu mkarimu. Mtu mkarimu. Yaani ukishakuwa ni mtumishi wa Mungu, wewe unapaswa kuwa ni mtu mkarimu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 na mstari wa 4 inasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kuna ukarimu unashinda kama unashinda hiyo. Yaani kumhesabu mwenzio bora kuliko nafsi yako. Ukishamhesabu mwenzio bora kuliko nafsi yako, kuna kitu tamnyima kweli? Alafu inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Huo ndio ukarimu, si ndio eh? Ya kwamba kuwa mkarimu ni kwamba unaona mahitaji ya watu wengine na kuyashughulikia pale pale kama una uwezo nayo unahakikisha ya kwamba unakutana nayo. Ukarimu. Lakini pia sifa nyingine inasema mwenye uwezo wa kufundisha. Mwenye uwezo wa kufundisha. Na hii inaenda maeneo mawili, ya kwamba tunaye Roho Mtakatifu anayetusaidia, lakini lazima iwe sehemu yako pia kujifunza, sababu huwezi kufundisha kama we mwenyewe sio mwanafunzi. Ya kwamba unasoma ili uweze kufundisha, si ndio eh? Unakuwa mwanafunzi na kile unachopokea chini ya uwezo wa Roho Mtakatifu, basi unaweza kuwashirikisha na wengine. Sifa nyingine ambayo Biblia inaongelea ni kwamba asiwe mtu, si mtu wa kuzoelea ulevi. Mpole maana yake sio mkali au mtu mwenye mabishano, mbishi. Lingine, sio mtu mwenye kupenda fedha. Sio mtu mwenye kupenda nini? Fedha. Lingine, sio mwongofu mpya asiyeokoka karibuni, sio mtu aliyeokoka karibuni au mwongofu mpya. Mmoja tusomee Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Hapa Biblia inapoongelea kwamba askofu, sio maaskofu kama tunavyowajua sasa hivi. Walikuwa ni wasimamizi wa makanisa ndio walikuwa wanaitwa maaskofu. Kwa hivyo usifikirie kumbe ni hizi sifa ni za askofu kama unavyojua askofu leo. Hapana. Wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2. Tuanze mstari wa 2.
Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2. Biblia inasema, basi imempasa askofu awe mtu asiye Mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vyema, ajuaye
Kutiisha.
Kutiisha watoto katika ustahili. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Endelea.
Wala asiwe mtu asiyeongoka karibuni, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudia mema na watu, kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi.
Kushuhudiwa. Sawa sawa, mpaka hapo. Umeziona hizo sifa? Ziko nyingi, hatujaziandika zote. Kwa mfano, ipi ambayo umeiona ambayo hatujaisema? Kushuhudiwa mema na watu wa nje, ndio ile tulisema asiwe mtu wa kulaumika. Kwa hivyo mpaka yani hapa iongelei Wakristo wenzako. Hebu fikiria, inasema watu wa nje, maana yake watu wasiookoka. Tuna Wakristo wangapi ambao yani kwa jamii ya Wakristo wazuri, lakini kwa watu ambao hawajaokoka huko majirani wanawashuhudiaje? Unaona, wanawashuhudiaje? Hawana shuhuda nzuri kwa majirani huko. Lakini kanisani shemasi sijui nani, yani mzuri sana malaika. Lakini Biblia inaongelea kwamba lazima awe mtu asiye na lawama hata huko nje. Ingine ambayo hatujaisema, mwenye kuisimamia nyumba yake vizuri. Tena hapo inauliza kama mtu hawezi kusimamia nyumba yake atawezaje kusimamia nyumba ya Mungu au kanisa la Bwana? Manake kama hawezi kuisimamia nyumba yake vizuri, tena inasema na kuwatiisha nani? Watoto. Hapo anaposema watoto, maana yake ni mtu ambaye yuko, kwa mfano kama kwenye sheria zetu 18. 18 kwenda chini, si ndio eh? Lakini mtoto keshafika 18 kwenda juu ana maamuzi yake. We kama mzazi huwezi kulaumiwa kwa maamuzi yake. Lakini yuko chini ya hapo, we kama mzazi unayo sababu ya kumtiisha huyo mtoto. Na yani hapo ndio tunakuangalia kama mchungaji. Na nasema hili kwa sababu kuna wachungaji wengi ambao kama kuwalaumu kwa ajili ya watoto ambao ni wakubwa tunaweza kuwalaumu. Lakini kiukweli ni kwamba sio sehemu yao. Wamefanya sehemu yao wakiwa watoto na walitii, lakini inafikia mtu anafanya maamuzi yake mwenyewe. Wengine wanamuacha Mungu kabisa, watoto watumishi wa Mungu. Kweli si kweli? Ehe, wanaenda kwenye dhambi, wanatwanga dhambi kama kawaida. Sasa uweze ukasema wewe huwezi kuwa mchungaji kwa sababu mtoto wako hivi na hivi. Muangalie alipokuwa chini ya uwezo wa mtumishi wa Mungu alikuwaje. Sawa eh? Lingine ambalo hatujalisoma hapo
Asiwe mtu wa kujadiliana.
ndio mabishano yale tumeandika. Sio mtu yani kuna watumishi wa Mungu yani majani, yani wabishi. Yeye anajua kila kitu yani, yeye ndiye anayejua kila kitu. Huwezi kumuelekeza yani, kila kitu anajua. Sababu ya kusema kwamba asiwe mtu aliyeokoka karibuni ili asije akajivuna. Mtu aliyeokoka karibuni bado majivuno yanakuwa karibu sana. Ya kwamba sasa aanze kuinuliwa, ndio keshakuwa mtumishi wa Mungu, shakuwa mwinjilisti, shakuwa, ni rahisi sana akajikuta amejiinua na akaanguka kwenye dhambi hiyo, kwenye hukumu. Hukumu ya Ibilisi. Hukumu ya Ibilisi ilikuwa ni nini? Ukijiinua unafanyaje? Unashushwa. Ndivyo alivyofanya. Alipojiinua anataka kufanana na Mungu, hukumu yake ilikuwa ni kuangushwa. Na Biblia inasema anguko huja kabla ya nini? Kiburi kabla ya anguko. Kwa hiyo sasa lazima mtumishi wa Mungu awe na sifa hizi. Lazima awe mtu asiyelaumika kama tulivyosema. Lazima asiwe na lawama machoni pake. Dhambi ikiwa maishani hutufanya tusiwe jasiri kuhubiri. Maana yake umeona kumbe lawama sio kulaumika na watu wengine, lakini unaweza kuwa na lawama ndani yako kwa sababu ya dhambi. Na inawezekana hiyo dhambi isijulikane na mtu mwingine, lakini unaijua we mwenyewe.
Sasa ukiwa na ile hali ya kujilaumu mwenyewe ndani yako, utakuwa na ujasiri wa kulihubiri neno la Mungu? Hapana, utakosa ule ujasiri. Hutokuwa na ujasiri. Kuishi maisha matakatifu hutuwezesha kuhubiri maisha matakatifu. Umeliona hilo eh? Huwezi kuambia mtu awe mtakatifu, wewe mwenyewe sio mtakatifu. Lazima awe hana lawama machoni pa wengine. Kwa hivyo inaenda maeneo mawili, asiwe na lawama machoni pake mwenyewe, maana yake anaishi maisha mazuri, maisha matakatifu, lakini asiwe na lawama kwa watu wengine pia. Andika Waibrania sura ya 12 mstari wa 13. Mmoja tusomee 12 13 Waibrania. Umeipata?
Ndio Biblia inasema, mkiifanyia miguu yenu njia ya kunyooka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe.
Umeona eh? Kwamba we miguu yako ikiwa sawa, hatua zako zikiwa sawa, maana yake hata yule aliye mnyonge hatoangushwa kwa sababu yako, bali ataweza kusimama. Ndio maana ya andiko hilo. Tuko pamoja eh? 12, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 inasema, mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. We kijana, umelisikia hilo? Mtu asidharau ujana wako, si ndio eh? Maana yake kinyume chake ni hivyo ya kwamba usipokuwa mtu ambaye ana mwenendo safi, yani sio kielelezo kwenye usemi wako, yani maneno yako ni machafu, kwenye mwenendo wako sio mzuri, na kwenye upendo wako sio mzuri, huna upendo, huna imani na sio msafi, maana yake watu wataudharau ujana wako. Kweli si kweli? Lakini nasema ujana wako hautodharauliwa endapo utakuwa kielelezo kwenye mambo hayo yote, kwenye usemi wako, kwenye mwenendo wako, kwenye upendo, imani na usafi. Kwa hivyo ni mtu ambaye asiyelaumika. Lazima mtumishi wa Mungu awe mme au mke wa mme mmoja, mume wa mke mmoja. Tunaangalia yale ambayo tumeyataja pale. Hakikisha usiwe na wanawake au wanaume wengine nje. Ukifanya hivyo utaibisha kanisa, elimu yako na familia yako. Maana yake ile elimu ya kimungu ambayo umeipokea, watu wataona huyu ndiye alienda, aliyekuwa kwenye chuo gani kile? Si alienda Overland. Maana yake umeidharaulisha Overland na elimu yake yote. Ndio wamefundishwa mambo haya. Hakikisha ya kwamba kama ni uko kwenye ndoa, maana yake unakuwa msafi, unakuwa na usafi, unasimamia viapo vyako. Unaweza kuandika Mithali 6 mstari wa 32 hadi 33.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa kabisa, afanyaye jambo litakalomwangamiza nafsi yake atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika.
Hana akili? Du. Endelea mpaka 30. Ndio hiyo eh, sawa. Umeona eh? Ya kwamba mtu azinie hana nini? Manake mpumbavu yani, au mjinga. Ipi? Kwa nini? Kwa sababu anafanya jambo litakalomwangamiza nini? Nafsi yake. Inasema atapata jeraha. Yani hilo ni jeraha. Uzinzi ni jeraha na linavunja nini? Heshima. Na fedheha yake haifanyi nini? Haitofutika. Utajaribu, utajaribu, lakini itabakia hapo hapo yani. Yani ni jeraha lisilofutika. Kuwa na kiasi ndio jambo la tatu tuliloliangalia. Lazima awe mwenye kiasi, si ndio eh? Au mwenye kujizuia na kuheshimiwa. Awe na kiasi katika ulaji wake, Na uvaaji wake. Ulaji wake kwenye chakula, maana yake.
Mezani.
Ndio maana yake. Kwenye ulaji unapaswa kuwa na kiasi. Tena we kama mtumishi wa Mungu wapendwa, na wengi wanaibisha katika hili. We kama mtumishi wa Mungu, yani unapaswa kula kidogo sana. Utaenda kula nyumbani unavyokulanga. Lakini mbele ya watu uwe na kielelezo, uwe na kiasi. Na hata huko nyumbani nako unapaswa kuwa na kiasi. Popote pale yani uwe na kiasi, mtumishi wa Mungu. Na hili ni tatizo hasa kwenye kipindi hichi tunachoishi. Ni tatizo kubwa sana. Ni tatizo. Na inasema na uvaaji wako. Uwe na kiasi katika ulaji wako na uvaaji wako. Lakini nyingine inasema usiwe na, yani uwe na kiasi katika kukasirika. Hasira. Jionyeshe kuwa mtumishi aliye mzuri. Imeeleweka mpaka hapo eh? Manake kiasi ni sehemu yoyote ile, uwe na kiasi kama nilivyotangulia kusema. Kiasi kwenye sehemu ya muda, jinsi unavyoongea. Yaani unaweza kuwa na mtumishi hanaongea we, hana breki kama cherehani. Mtumishi wa Mungu, kuwa na kiasi, kuwa na kiasi. Lakini pia lazima awe mkarimu, tumeliangalia hilo. Fungua milango ya nyumba yako kwa waliookoka na wasiookoka. Usiwe mkarimu wa kuhubiri neno tu, bali pia chakula cha mwili. Umeliona hilo eh? Awe na uwezo, unapaswa kuwa na uwezo wa kufundisha. Maana yake ujibidishe, yani kuwa na bidii katika kulisoma neno la Mungu. Sasa nilisema utawezaje kufundisha kama wewe mwenyewe huna cha kupokea? Kadri unavyopokea ndivyo unaweza kutoa, si ndivyo eh? Huwezi kutoa kile usicho nacho. Kwa hivyo kuwa na bidii katika neno la Mungu ili uwe mwalimu mzuri. Mtumishi aliye na uwezo wa kufundisha anakuwa na sifa hizi. Anakuwa na unyenyekevu wa mtumishi, anakuwa na wema wa mama, yani kama mama, yani anakuwa kama na ule wema wa mama, lakini anakuwa na upole wa baba. Hivi unajua upole wa baba? Baba akiwa mpole anakuwaje? Mara nyingi sisi wa Afrika hatujazoea sana upole wa baba. Lakini sasa kama mtumishi wa Mungu lazima uwe na upole kama baba, sababu wewe ni baba, lakini pia upande mwingine wema kama wa mama. Mchungaji asimamie nyumba yake vizuri, tumeliangalia hilo. Eli ni mfano mbaya. Mnamkumbuka Eli eh? Kuhani eh? Alikuwa ni mfano mbaya wa wachungaji walioshindwa kusimamia nyumba zao vizuri. Ukisoma katika Samueli wa kwanza sura ya 2 na hadi sura ya 3. Unamuona Eli alivyokuwa mfano usiofaa katika kusimamia nyumba yake. Mchungaji anapaswa kumpenda mke wake au mme wake. Upendo yani. Acha watu waone kwamba unapendana. Unajua watu wengine wanaoneana aibu eh? Yaani kama vile utafikiri ya kwamba watu hawajui kwamba mmeoana. Watu wanajua mmeoana. Usimuonee aibu mke wako. Usione aibu kumshika mkono, usione aibu kumwambia asante, usione aibu kumkaribisha mbele za watu. Usione aibu kufanya kitu kinachoonyesha upendo kwa mkeo eti kwa sababu uko mbele za watu. Actually mke anapenda sana. Tuliolewa kweli si kweli? Kweli. Kweli. Ehe. Unakuta wengi wanajua tu mkiwa nyumbani.
Ni kweli neiba.
Lakini mkiwa mbele ya watu hawapendi yani.
Mtumishi ajue
Mwalimu, unajua hapo ni kasomo kabisa.
usikie raha yake.
Hapo kakupenda hapo ni kasomo kabisa.
Kasomo kabisa, lakini sio kaleo. Na hivyo hivyo kwa mume pia. We mwanamke jivunie mume wako. Maisha ni haya haya, hakuna mengine yani. Mbinguni tutakuwa kama malaika. Lakini pia awaongoze watoto wake katika upendo, upole, heshima na kuwajibika. Ni ile sehemu ya kusimamia nyumba yake. Kwa hivyo kuna sehemu ya kumpenda mke wako au mume wako, kumtii, lakini kuna sehemu ya kuwaongoza watoto katika upendo, upole, heshima na kuwajibika. Mchungaji asinywe pombe. Asilewe pombe bali afanyeje? Ajazwe Roho Mtakatifu. Ulevi mmoja tu tunaruhusiwa kulewa. Lewa kwa Roho Mtakatifu. We lewa kabisa, hata ugalagale chini, mlevi kabisa kwa Roho. Lewa kabisa. Waefeso 5 mstari wa 18. Mithali 23 mstari wa 29. Waefeso tunajua kwamba tusilewe kwa mvinyo ambamo mna nini? Ufisadi. Umeona? Manake kinyume chake ni kweli kwamba ukiwa mlevi unakuwa mtu mfisadi yani. Waefeso 5:18. Mithali 23 mstari wa 29 hadi 32. 23, 29 hadi 32. Inasemaje? Ni nani apigaye yowe? Ni nani aliaye ore? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Ni wale wakao sana kwenye nini? Mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Ehe. Usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, itiapo bilauli rangi yake, ishukapo taratibu. Mwisho wake huuma kama nini? Kama nyoka. Umeliona hilo? Huchoma kama fira. Sijui fira ndio nini. Umeiona hiyo madhara yake? Hapo maana yake inasema ukiwa mtu wa mvinyo, kitakachosikika kwako ni mayoe, ole, ole wangu, pesa yangu we, magomvi, mguno, yani unabaki sirudii tena, mguno tu, alafu na majeraha yasiyokuwa na sababu. Mara huku wamepigana chupa zimewakata, sijui nini, majeraha mengi mengi. Ndio Biblia inavyosema, na si ndio tunayaona kwa walevi. Kwa hivyo basi, mchungaji au mtumishi wa Mungu, mwinjilisti au vyovyote vile unavyojiita, epukana na pombe, sio sehemu yetu. Sisi tunalewa kitu kimoja tu, ulevi wetu ni mmoja tu, wa Roho Mtakatifu. Usiwe mbishi wala mkali. Hekima ya Mungu ni amani na upole. Hekima ya Mungu ni nini? Amani na upole. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20. Yakobo, hekima ya Mungu ni amani na upole, sio mambo ya mabishano na ukali. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20 na Yakobo hiyo hiyo 3:17. Asiwe na tabia ya kupenda fedha. Usipende kujilibikizia mali na kufanya kazi ya Mungu ili upate pesa. Umeona mambo haya mawili? Kuna sehemu ya kujilibikizia nini? Mali. Maana yake ni nini? Kujilibikizia mali ni nini? Kulibikiza mali.
Kama kujikusanyia.
Kukusanya yani. Ni ubinafsi, yes. Selfishness. Yaani unakuta ya kwamba na hii nayo ni ugonjwa. Mnajua kama ni ugonjwa? Ni ugonjwa. Huu ni ugonjwa. Yaani duniani upo ugonjwa wa kulibikiza mali. Yaani unakuta mtu anaweza kuwa na, yani ana magari matano ya kwake hayo. Unaweza kukuta nyumbani kwake, yaani unaingia unakuta nguo makabati sijui mangapi, Unakuta viatu sijui vingapi, hajui kutoa, hatoi. Afadhali kikae mpaka kinaoza, lakini asitoe. Ni ugonjwa lakini. Yaani kuna watu wana ugonjwa huu. Yaani wao ugonjwa wako kama vile kuna ugonjwa wa kununua vitu. Kuna watu wengine wanakuwa na ugonjwa wa kisaikolojia kabisa wa kununua vitu. Anataka anunue, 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 anunue. Anunue, anunue, anunue. Hivyo hivyo kuna wengine kutoa hajui, ni kuleta tu. Kuleta tu alafu anaweka tu, anaweka tu, anaweka tu. Yaani Biblia sisi inatukataza mambo hayo. Toa. Na tumesema na nini? Na kufanya kazi ya Mungu ili kupata pesa. Da! Yaani hili ndio usiseme. Kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya fedha. Kumbe hana wito, au hata alikuwa na wito lakini sasa ule wito au umeubadilisha imekuwa ni biashara yani. Hao ndio wachungaji ambao yani watakufuata fungu la kumi wanaifuata mpaka nyumbani. Usipotoa anakufuata mpaka nyumbani. Anakupigia simu kama hupokei anakuja nyumbani. Haujaamka yuko mlangoni. Kabla hujaondoka nyumbani. Maana yake fedha imemkaa, yani fedha, na nakwambia hili ni tanzi kubwa sana katika kipindi hichi ambacho tunaishi. Mungu atuepushilie mbali. Mungu atusaidie wapendwa. Yaani hii ni roho mbaya sana, yani usitamani iwe nayo kabisa yani. Na Mungu atuepushe kabisa. Yaani kapu la sadaka yeye ndiye anayehesabu, kama sio ni mkewe. Nataka ajue kila kitu. Siku hizi kuna binu yani, wanakuwa mpaka na binu za kupata pesa. Sadaka nyingi nyingi ambazo ziko kuwa na nani. Na sasa ndio inaenda ukiachana na mitume, sababu wao wameshapotea, yani mitume na manabii ambao wanaleta sadaka, oh sadaka za mzaliwa wa kwanza, oh sadaka za kutakasa ardhi, oh sadaka sijui za mwaka mpya, sadaka yani sadaka nyingi, kunyonya watu wa Mungu. Na kwa sababu hizo sadaka hazina msingi kwenye neno la Mungu, sasa watu wa Mungu wanazidi kutoa, kwa hivyo wanakuwa maskini, hawabarikiwi, kwa sababu Mungu anabariki utoaji unaotokana na neno lake. Sababu anasema analitazama neno lake ili apate kufanyaje? Kulitimiza. Kwa hivyo kama ni utoaji ambao uko kwenye sawasawa na neno la Mungu, kweli utapata baraka. Lakini kwa nini kwenye haya makanisa ya mitume na manabii watu ni watoaji sana, lakini kadri wanavyotoa ndio wanavyofilisika, lakini yeye ndivyo anavyotajirika. Wana mashamba, magari makubwa, sijui nini, kwa sababu wao wanapokea kutoka kwa watu, sio kwa Mungu, kutoka kwa watu. Unaona? Lakini watu kwa sababu wanatoa sawa sawa na neno la mchungaji, sio neno la Mungu. Mungu anatazama neno lake, kwa hivyo hawapati baraka pamoja na kutoa. Hawapati baraka za Mungu, kwa hivyo wanazidi kufilisika, wanazidi kufilisika, wanaingia kwenye madeni yani, kwenye madeni yani. Unajikuta wako kwenye madeni sababu kwanza wana ushawishi wa maneno kwa ajili ya kutoa. Kwa unaweza ukatoa ukatoa, usiende na saa nzuri yani, unajikuta iko kwenye kikapu. Ukicheza mpaka viatu utaenda bila, utaenda peku. Kwa sababu wana ushawishi mkubwa sana. Utatoa mkoba, utatoa nini, utatoa mpaka vilivyo benki. Mwisho wa siku wengine wanatoa mpaka mashamba na maploti yao wanawapa. Mimi hayo nimeyashuhudia hivi hivi. Lakini hawabarikiwi. Mwisho wa siku wanaingia kwenye madeni, wanakuwa ni watu wa madeni. Nakuta na kila siku wanaahidiwa Mungu atafanya sijui nini nini, lakini kumbe si kweli. Mungu hawezi kufanya, sababu hilo sio neno lake, analitazama neno lake. Sasa hayo ni kwa mitume, lakini unakuta ya kwamba na sisi wa upande huu mwingine, kina EAGT, kina TAG, kina wengine hawa wana mbinu zao nazo za kuwafanya washirika watoe, pamoja na kwamba sio hizo, lakini wana mbinu zao za kuwafanya. Kwanza wanakuwa ni watu wa kupenda fedha sana, kufuatilia sana mafungu ya kumi, kufanya nini. Yaani watu wanakuwa sasa Wanawaingiza kwenye tanzi la sheria badala ya neema. Yaani badala ya watu watoe kwa upendo, wanatoa kwa sheria. Inakuwa sasa ni sheria, hakuna ile raha ya kutoa. Kuna mbinu nyingi watu wanafanya. Ya kwamba watu kama umekuja na fungu la kumi, tena sio siri yako tena we na Mungu. Mwenye fungu la kumi lazima apige mstari hapo waombewe. Kumbe ni mbinu tu, kwa sababu ambaye hatoangi mwisho wa siku ataona mwezi wa kwanza wa pili sijaonekana pale mbele. Kwa hivyo wanaanza kuja, unashangaa mafungu ya kumi yanaanza kuongezeka. Unaona kumbe ni mbinu tu. Ni mbinu tu. Kwa hivyo ukiomba wakiwa kule hawawezi kupokea. Ukiwaombea wakiwa kule hawawezi. Lakini unajua ya kwamba kadri unavyowaleta mbele, kuna mmoja ambaye alikuwa hatoi, lakini siku zote sionekani pale mbele, hata nichukue bahasha na mimi. Kwa hivyo ni mbinu tu ya kuwafanya watu watoe. Ambayo sasa huyo mtu kwa sababu ametoa kwa sababu anamhofu Mungu au kwa sababu anahofu watu na hofu mchungaji. Sasa atapokea baraka hapo? Hicho ni kitu tulisema hatutofanya hata siku moja kanisani kwetu. Ni wewe na Mungu. Tunaambia watu, we fungu la kumi ndio hilisi yetu sisi wa Kristo. Hatuendi kwa waganga, hatuendi sijui kwa nani, hatuendi kuchukua vitu gani vya kinga. Kinga yetu ni moja tu, fungu la kumi. Sababu ndio inasema ya kwamba atakemea walaji waharibifu. Kama vile kinga, unajikinga na yule mharibifu, magonjwa sijui nini. Ukitoa fungu la kumi, Biblia inasema atakemea hayo magonjwa. Atakemea sijui uharibifu gani, ajali na vitu vingine vinavyokuja kuchukua fedha yako, vinavyochukua vile ambavyo Mungu ameku. Kwa hivyo unawafundisha watu. Ukishawafundisha watu ni wao na Mungu. Usipotenda ni wewe. Maana yake unamkaribisha mharibifu. Sina sababu ya kukuita hapa mbele ili nikuombee. Ninakuombea ukiwa hapo hapo na Mungu anakubariki. Kwa sababu nataka iwe ni wewe na Mungu, yani ni jambo la moyo wako na Mungu. Lakini ni mbinu tu, mbinu tu. Kwa hiyo asiwe mtu wa kupenda fedha. Yaani hakuna kitu kibaya kama mtumishi akishaingia kwenye sehemu ya kupenda fedha. Yaani kanisa linateseka. Kanisa linateseka sababu linakuwa sasa ni sehemu ya biashara. Atakuwa anatafuta njia, yani kila akikaa anafikiria kwamba nije na kitu gani, yani atengeneza kitu gani ambacho kitafanya leo tufanye kitu fulani. Bwana amesema nami tufanye kitu fulani. Kumbe ni analenga tu mfuko wa washirika.
Na swali samahani, kwa sababu ni kwa mfano mchungaji, alafu mama mchungaji na akasomea uchungaji, mama mchungaji anaruhusiwa kuwa mchungaji msaidizi wa kanisani pale pale? Anaruhusiwa.
Anaruhusiwa. Okay. Lingine tulikuwa kwenye sehemu ya kupenda. Kwa hivyo anapaswa amtegemee Bwana. We Mungu amekuita, Mungu hatakuaibisha. Sisi tunaambianga washirika wetu, yani hata msipotoa, ili mradi Mungu ametuita, ana njia nyingi. Na tunawaambia hata msipotoa kwa ajili ya kutegemeza kazi ya Mungu, kwa ajili ya kutegemeza mtumishi wa Mungu, Mungu atafanya njia nyingine. Kama alivyosema kwa Esther, nani Mordekai anamwambia nani huyu? Ndio Mordekai anamwambia Esther, hata usipofanya Mungu atafanya njia nyingine, lakini usifikiri utakuwa salama. Na ndivyo ilivyo, kwamba usipomtegemeza mtumishi wa Mungu, hilo kanisa halipo salama, kwa sababu linakaribisha laana. Kwa sababu Mungu ameweka utaratibu huo ya kwamba mtumishi wa Mungu ale kutoka kwenye nini? Madhabahu. Umeona? Kwa hivyo sasa usipofanya unajinyima baraka mwenyewe, lakini Mungu atahakikisha mtumishi wake hatolala njaa. Atainua njia nyingine tu, atafanya njia nyingine ya kufanya mtumishi wa Mungu aishi. Kwa hivyo we mtegemee Mungu. Mungu amekuita, mtegemee Mungu, Mungu atafanya, atafungua mlango. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10 hadi 9, wa 9 hadi 10. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi 10.
Huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Da, umeliona hilo? Shina moja la mabaya ni nini? Au chanzo cha mabaya kimoja ni nini? Ni kupenda fedha, ambayo inasema ambayo wengi hali wakiitamani hiyo fedha wamefarakana na nini? Na imani. Kumbe fedha, kuipenda fedha inaweza kufanya ufarakane na imani, yani utoke kwenye imani. Alafu inasema na kujichoma kwa maumivu mengi. Mwisho wa siku nakuwa na maumivu, maisha yenye maumivu mengi. Mungu atusaidie sana. Mathayo 6:32. Si tunaijua eh? Utafuteni kwanza nini?
Ufalme wa Mungu.
Na haki yake, na mengine tutafanyaje? Maana yake tumtegemee Mungu. Wewe ukitafuta haki ya Mungu, ukiwa mwaminifu kwenye sehemu yako, ukiwa mwaminifu kufanya kile, Mungu ndiye bosi wetu wapendwa. Wewe uliyeitwa na Mungu kwenye huduma, Mungu ndiye bosi wako. Na Mungu sio bosi dhalimu ya kwamba ufanye kazi alafu usipate malipo. Atafanya, yani atafanya vyovyote vile, lakini atahakikisha ya kwamba anakutegemeza. Atafanya vyovyote vile. Kwanza kumbuka kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya kwake. Anaweza kutuma hata kunguru, si mali yake. Anaweza akafanya kitu chochote, lakini kuhakikisha anakutegemeza. Wewe ukiwa mwaminifu kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, maana yake kusimama kwenye wito ambao Mungu amekuita, Mungu atafanya, yani Mungu atafanya. Yani kama kuna kitu ambacho mimi namjua Mungu na nimemhakikisha na kumdhibitisha ni katika hilo, ya kwamba ukiwa mwaminifu kwenye kumtumikia Mungu, naye anakuwa mwaminifu katika kukutegemeza. Mtegemee Mungu. Mchungaji au mtumishi wa Mungu asiye mtu aliyeokoka karibuni, siku za karibuni. Timotheo wa kwanza 3:6 tumeisoma. Mkristo mchanga akiinuliwa anaweza kuingiliwa na kiburi, hivyo apewe mamlaka ambayo ameukulia wokovu. Yaani apewe mamlaka, apewe sehemu, utumishi, mtu ambaye ameukulia wokovu. Pamoja na sifa hizo zote, ni lazima mhubiri yeyote anayependa kufanikiwa katika kazi yake ya kuhubiri ajazwe Roho Mtakatifu. Hilo watu kulisema. Lazima ajazwe nini? Roho Mtakatifu. Yaani hiyo ni NB, maana yake ni ile ya muhimu kuliko vyote. Sababu anaweza kuwa na sifa hizo zote tumezitaja hapo, lakini kama hajajazwa Roho Mtakatifu hamna kitu. Bila kujazwa Roho Mtakatifu, hata sifa hizo zilizotajwa zinaweza zisionekane katika maisha yake. Yesu aliliona hilo mapema, aliwaambia mitume na wanafunzi wake wote, enendeni mkahubiri. Halafu kabla tu ya kuondoka duniani akawaamuru tena akisema, msiende, gojeni kwanza mvikwe uwezo wa Roho Mtakatifu. Mmeliona hilo eh? Si angewaambia mmekaa na mimi miaka 3.5 si kidogo, nendeni mkahubiri. Hapana, akawaambia subirini mpaka mjazwe Roho Mtakatifu. Mathayo 28 mstari wa 19, Matendo 1:6 hadi 11. Roho Mtakatifu hutoa ujasiri na nguvu kwa ajili ya kuhubiri. Yaani Roho Mtakatifu ndiye anayetujaza ujasiri na nguvu ya kuhubiri. Roho Mtakatifu hutuongoza wahubiri kujua nini wanahitaji. Ya kwamba huhubiri tu kwa kichwa kichwa au kwa taratibu, bali Roho Mtakatifu ndiye anayekuelezea kwamba kundi hili sasa hivi linahitaji kitu gani. Hawa wanakondoo ambao unawalisha kwa sasa hivi wanahitaji majani aina gani, wanahitaji vitamini za aina gani kwenye miili yao. Kwa hivyo yeye ndiye anayekufundisha ya kwamba sasa hivi wafundishe kuhusu utoaji. Sasa hivi kanisa la Bwana linahitaji kufundishwa kuhusu unyenyekevu. Sasa hivi kanisa la Bwana linahitaji kufundishwa kuhusu karama za rohoni. Kwa hivyo hatujiongozi wenyewe katika kuhubiri, bali Roho Mtakatifu ndiye anayetuambia tuhubiri nini.
Roho Mtakatifu alihusika katika kuandika Biblia. Yeye anaijua vizuri. Umeona eh? Zaidi na atamsaidia mhubiri kuyatayarisha maandiko vizuri.